Korona ni toba, si kitu kingine. Kuna dhambi. Basi ndio siri inawafunulia. Kama alikuwa akihangaika kipindi Daniel anawafunulia siri ya ugonjwa huu ni kutubu, kuenda kwa ajili ya mataifa, kila kitu, ili Mungu aweke mkono wake, kwa sababu hata waliokufa walitakiwa wawe hai. Ya wa Mungu wao wafe, sio mpango wa Mungu, ni pepo, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hamwezi kusema tuombe kwa miungu, kwa majini, mnachinja ng'ombe, sijui kwa masanamu, sijui kwa mavibuyu. Haiwezekani. Sio Mungu aliyekuwa nayo Danieli. Haleluya.
Baba, ninakushukuru, asante kwa muda huu. Mungu uliyeumba mbingu na dunia, Mungu uliyeniweka kwa ajili ya kutumikia, nakushukuru hata kwa somo lililopita, nakushukuru kwa kila mmoja. Anga likiendelea kuwa wazi, uwepo wa masikio ya watoto wako kiendelea kuyafungua, kiondoa kila ngao na vizuizi vyote, ili Mungu kapate faida kwa mabinti, kwa vijana, kwa wazee, kwa watumishi sana na kuinuliwa sana. Amen. Naomba tukae. Nitasoma kitabu cha neno la Mungu kutoka kitabu cha Danieli 1 mpaka mstari wa 30. Bwana Yesu asifiwe. Nebukadneza mfalme alifanya sanamu ya dhahabu ambayo urefu wake ulikuwa ni dhiraa 60 na upana wake dhiraa 6. Akasimamisha katika uwanda wa Dura katika wilaya ya Babeli. Ndipo Nebukadneza akatuma watu kuwakusanya maamiri na manaibu na maliwali na makazi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote ili wahudhurie wakati wa kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo maamiri na manaibu na maliwali na makadhi na watunza hazina na mawaziri na mawakili na wakuu wa wilaya zote wakakusanyika ili kuizindua ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Wakasimama mbele ya ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Ndipo mpiga mbiu akapiga kelele akisema, enyi watu wa kabila zote na taifa na lugha, mmeamriwa hivi: wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, lazima kuanguka na kuiabudu sanamu ya dhahabu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru ya moto wakao. Basi wakati huo watu wa kabila zote waliposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na sauti santuri na zomari na namna zote za ngoma, watu wote na mataifa na lugha wakaanguka wakaibudu ile sanamu Mfalme Nebukadneza aliyoisimamisha. Baadhi ya Wakaldayo wakakaribia wakaleta mashtaka juu ya Wayahudi. Wakajibu wakamwambia Mfalme Nebukadneza, e mfalme, uishi milele. Wewe e mfalme ulitoa amri ya kwamba kila mtu atakapoisikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, ni lazima anguke na kuiabudu ile sanamu ya dhahabu. Na kila mtu asiyeanguka na kuabudu atatupwa katika tanuru ya moto wakao. Wako Wayahudi kadha wa kadha uliowaweka juu ya mambo ya wilaya ya Babeli, yaani Shadraka, Meshaki, Abednego. Watu hawa, e mfalme, wakubali, hawakukujali wewe, hawaitumikii miungu yako wala miungu kuabudu ile sanamu ya dhahabu uliyosimamisha. Basi Nebukadneza akatoa amri kwa hasira na ghadhabu waletwe hao Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi wakawaleta watu hao mbele ya mfalme Nebukadneza. Akajibu akawaambia, enyi Shadraki na Meshaki na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kuisujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha? Basi sasa kama mkiwa tayari, wakati mtakaposikia sauti ya panda na filimbi na kinubi na zeze na santuri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka na kuisujudia sanamu niliyoisimamisha, ni vema. Bali msipoisujudia mtatupwa Saa hiyo hiyo katika tanuri iwakayo moto. Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi na mikono yangu? Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, E Nebukadneza, hatuna haja ya kukujibu katika neno hili. Kwa kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Basi kama si hivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadraka na Meshaki na Abednego. Basi akatoa amri wakati moto ile tanuru mara saba kuliko desturi yake ya kutiwa moto. Kisha akawaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadraka na Meshaki na Abednego na kuwatupa katika ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi watu hawa wakafungwa, bali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa ikiwaka moto. Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuru ilikuwa ina moto sana, mwako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadraka na Meshaki na Abednego. Na watu hao watatu Shadraka na Meshaki na Abednego wakaanguka hali wamefungwa katikati ya ile tanuru iliyokuwa inawaka moto. Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena akawaambia mawaziri wake, je, hatukuwatupa watu watatu hali wamefungwa katika moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli, e mfalme. Akajibu akasema, tazama, mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanayetembea katikati ya moto ni hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa miungu. Kisha Nebukadneza akaukaribia mdomo wa ile tanuru iliyokuwa inawaka moto, akanena akasema, enyi Shadraka na Meshaki na Abednego, watumishi wa Mungu aliye juu, tokeni mje huku. Ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakatoka katika ule moto. Na maamiri na manaibu na maliwali na mawaziri waliokusanyika pamoja wakaona watu hao ya kuwa ule moto ulikuwa hauna nguvu juu ya miili yao, wala nywele zao, vichwa vyao hazikuteketea, wala suruali zao hazikubadilika, wala harufu ya moto haikuwapata hata kidogo. Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini. Wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila ni Mungu wao wenyewe. Basi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopasa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande, na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Kisha mfalme akawakuza Shadraka, Meshaki na Abednego katika wilaya ya Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunajifunza kuhusu kumtegemea Mungu. Unapomtegemea Mungu, Mungu anakuinua. Bwana Yesu asifiwe. Na nielewa watoto wa Mungu. Unapomtegemea Mungu, Mungu anakuinua. Lakini unapomtegemea shetani, siku zote unabaki kuaibika. Na pia Mungu hana ushirika na miungu. Utaona hapa mfalme Nebukadneza, Bwana Yesu, yeye ana miungu yake. Bwana Yesu asifiwe. Kiasi kwamba inafika wakati kina Danieli, kina Meshaki, kina Abednego, Bwana Yesu asifiwe, wanakataa kuabudu Mungu wake. Kwa hiyo wanamuita Mungu wa Danieli Mungu. Bado walikuwa waelewi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa lile tendo ambalo Mungu aliokoa katikati ya moto, wao wakaona huyu ndiye Mungu atokaye juu. Kwa hiyo na Mungu ambao walionaye si Mungu, wakamkataa. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapa? Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza nini hapa?
Kuna mambo ambayo tunapita nao katika maisha, kwa kujua na kutokujua tunapata mabaya kama Nebukadreza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua Nebukadreza vitu vyenyewe alipewa na Mungu, lakini kwa kujua au kutokujua akawa anaona ni miungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe maisha yako yalivyo, kuna wakati mwingine unaona ni akili zako, unaona ni wewe umefanya, kumbe ni Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa watoto wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikaja kwamba hapo yeye ametengeneza dhahabu yake Mungu, kila mtu amwabudu, si mkuu wa nchi, muabudu Mungu ninayo muabudu. Tunajua wako wafalme wenye Mungu, wako wafalme wenye miungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Mfalme ni mtu mkubwa sana, lakini ninachokwambia, mfalme yoyote katika dunia kama yuko na miungu, usiabudu Mungu wake. Wewe muabudu Mungu uliyemkamata, Mungu uliyemshikilia peke yake. Haijalishi utapita kwenye moto, yeye kutoa. Mungu ana ahadi nyingi sana. Sasa hivi umekuja ugonjwa huu wa corona. Bwana Yesu asifiwe. Mataifa yameingia hofu, yameingia uoga. Hivi kwa nini usiwe na moyo kama wa Daniel na Meshaki? Wanatupwa kwenye moto hata waogopi. Umeelewa? Na wewe ndivyo inavyotakiwa. Unajua wenye hofu hawaendi mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi watu wengi hawaendi kanisani kwa sababu wanaogopa Mungu corona. Wewe unamwogopa Mungu corona, unaacha kwenda kanisani hivi, alafu ukifa huko ndani unataka maombi. Haiwezekani. Huu ndio wakati wa wewe kuomba, wakati wa kukesha. Tumeambiwa tuombe taifa. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tulianza siku nyingi na bado tutaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna ushiriki kati ya miungu na Mungu. Daniel alikuwa na Mungu, wali Mungu atokaye juu, mfalme ana miungu. Hata katika wakati huu kuna watu ambao watakuwa wanaomba katika miungu. Bwana Yesu asifiwe. Hao wataendelea kuaibika tu, ninakwambia. Lakini nyinyi ambao mna Mungu, endeleeni kumwomba Mungu aliyetoka juu mbinguni, Mungu aliyeumba mbingu na dunia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua, unaweza ukasema unaomba rehema, unaomba rehema kwa Mungu. Hakuna kitu, unatubu kwa miungu, haisamei. Mimi nakwambia, kwa tajiri kuliko miungu. Mungu haina hata kuku. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa mtoto wa Mungu? Shida moja iliyopo, Bwana Yesu asifiwe, wanadamu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, si ya kusomea. Hakuna elimu iko juu ya elimu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa katika maeneo fulani naongea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaonyeshwa sasa hivi watu wamemjua Mungu. Kwa hiyo shetani, Biblia yenye vitabu kama kawaida, Bwana Yesu asifiwe, zinachapishwa, zitapunguzwa, maneno yabadilishwe ili neno lichakachuliwe. Kwa hiyo ukisoma bado hutaelewa. Kwa hiyo hii pia nawapa siri. Wamejua, mmejua huku, sasa wanapita huku. Biblia yako tunza. Umeelewa? Unaweza ukaletewa hata na mtu zawadi, lakini si ya Mungu. Wewe utaisoma, lakini huko ndani punguzwa, kuna vitu vimebadilishwa tayari. Inakuwa ukisoma Mungu haonekani kwako, inakuwa ni miungu, japo unampenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naelewa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu wa Danieli ndiye Mungu. Sasa Mungu habadiliki. Mungu aliyemleta Yesu huyo ndiye Mungu. Mnaelewa watoto wa Mungu? Na Mungu huyu yeye ndiye amekuumba, penda, anahitaji umwabudu yeye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wanaweza kusema naabudu Mungu, lakini ni miungu. Huo ni majibu. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni kuchoka. Watu wana hofu. Dunia imeingia hofu sasa hivi. Wanafungia ndani. Wanafanyaje? Wewe unajua, ngoja nikuambie itakapokuwa mwisho, umesikia? Wachache ndio watakwenda na kuambia angalia kanisani, wachache, wengine wanakaa ndani wanajificha. Hakuna haja kuwa uoga. Ili Bwana Yesu asifiwe. Ndio onda kulipiga, kuliteketeza, ili Mungu
Ambaye tulio nao na wale wenye Mungu wa kweli akaonekane ndiye Mungu. Hii miungu mingine waiachane nayo. Itafika mahali hata wafalme watasema tunaenda kwa Mungu wa kweli, hii miungu hatuitaki, maana na wao Mungu. Haleluya! Lakini siku zote wenye Mungu ni wachache. Wacha nikwambie, tazama, walikuwepo watu watatu. Bwana Yesu asifiwe. Kulikuwa kuna mawaziri, wafalme, watu wenye pesa, mavyeo. Bwana Yesu asifiwe. Imekuja kuwekwa sanamu iliyogongwa gongwa isiyopumua, lakini wale wenye Mungu walikataa. Sasa kuna watu wanaogopa matisho, utakufa na korona usipoabudu kanisani. Wewe uko kama Nebukadneza. Nakwambia, Biblia inasema hivi, mtegemee Mungu, mtegemee Mungu. Lakini kuna watu wanategemea akili zao, kuna watu wanategemea miungu, kuna watu wanategemea hawezi kusaidia. Sasa mbona saa kukata roho usizione? Bwana Yesu asifiwe. Anasema nakwambia, unajua unapotegemea Mungu na iwe ni Mungu wa kweli. Nikwambie, mimi nimepita kwenye mingi, haujawahi kunichoma hata. Wanasema huu ndio mwisho wake, wanasema sasa tumemmaliza. Wanaona Hebron anapita, kuna mtu wa pili yuko pembeni. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema biashara yako wameimaliza, wameshailoga, wanatuma pusi pusi, wanaiulia pale nkana. Shike Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nikwambie, miungu yenyewe ina wivu, miungu haikupendi. Bwana Yesu asifiwe. Hata hao wachawi wote wanatumia miungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mungu ana wivu. Mungu anataka ajitukuze kwako. Mungu anataka akuinue juu. Mungu anataka akukuze, lakini wewe una vihofu. Oh. Juzi niliwaambia kuna watu walishuka kwenye kibasi, sababu tu ajabu wamekaba tu na mate. Tushushe, tushushe bwana. Sawa, kuna kujikinga. Unajua hii ni pepo. Bwana Yesu asifiwe. Tuwa kweli. Kwenye aisi watu wanakaa karibu karibu sana. Basi aisi wapande watu tatu. Si najisi usina kwa Yesu Bwana. Haleluya. Dawa inayotakiwa hapa, sikia. Dawa ya korona ni toba, si kitu kingine. Kuna dhambi. Basi ndio siri inawafunulia. Kama alikuwa akihangaika kipindi ile inawafunulia. Siri ya ugonjwa huu ni kutubu, kuenda kwa ajili ya mataifa, kila kitu, ili Mungu aweke mkono wake, kwa sababu hata waliokufa walitakiwa wawe hai leo. Haleluya. Sio mpango wa Mungu wao wafe. Sio mpango wa Mungu, ni pepo, ni shetani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hamwezi kusema tuombe kwa miungu, kwa majini mnachinja ng'ombe, sijui kwa masanamu, sijui kwa mavibuyu. Haiwezekani. Sio Mungu aliyekuwa nayo Danieli. Haleluya. Ninakwambia yuko malaika wa kupitisha katikati yao. Yupo anakupitisha. Usiwe na hofu. Fanya kazi zako. Sisi wenye Mungu songa mbele. Usiwe kama wenye miungu. Usiwe kama wenye miungu. Taifa letu sio la miungu. Tanzania ni ya Mungu. Tanzania ndiyo Edeni. Kama nilivyokwisha kuambia, watakuja mataifa hapa, watakutana na haleluya. Unajua, ngoja nikwambie, mwenye macho anaone, mwenye masikio ajue. Usiangalie Mungu ataangalia magorofani. Tazama, mfalme alizaliwa kwenye nyumba ya mpale, ng'ombe wanajisajilia. Leo ndio mfalme wa falme, Bwana Yesu. Kwa jina lake tunaponywa, kwa jina lake tunasamehewa, kwa damu yake tunawekwa huru. Usiwe na mambo ya kihofu, hayafai. Sasa hivi ni wakati wa vita. Unapiga korona, unapiga miungu ya korona, unainyonga, unaiteketeza, na songa mbele katika jina la Yesu. Maneno ya watoto wa Mungu, sio kama wana wa miungu. Ndiyo, jikinge, sikiliza wanayokuambia, lakini kwanza hapa moyoni mwako jiamini na Mungu. Kama ujiamini hata mbinguni wewe. Nani wa kuwasaidia mataifa? Nani wa kuwaeleza wafalme mbalimbali wabadilike, wamrejee Mungu? Kuna dhambi, wengine wanaabudu masanamu kama Nebukadneza, haifai. Wengine wamepata ufalme kwa majini, haifai. Mungu Anataka kutawala dunia na atatawala katika jina la Yesu. Haijalishi moto gani watautuma, yuko Mungu anayefanya. Yuko Mungu anayefanya. Yuko Mungu. Na kutia moyo, usimwabudu mwanadamu, usitubu kwa hofu, mwangalie Mungu aliyeumba mbingu na dunia peke yake. Nakwambia haijalishi una moto na matatizo gani, utapita, yuko malaika atakutoa. Watabaki wakikushangaa, na wale ambao wanakusukuma kwenye moto, ule moto utawateketeza wenyewe. Silaha wanayokupiga nayo itarudi kwa wenyewe. Tazama, wakaandaliwa askari maarufu, funga Daniel Abednego, tumba kwenye moto, tena moto ukaongezwa mara nne. Haya, ule moto walienda kumtupa nao, wao ndio ukawalamba, hawakutoa yule aliyesababisha. Sasa na wewe aliyesababisha matatizo yako, ule moto utammaliza. Anayekuroga utamaliza. Iwe ni miungu utamaliza, ni majini yatamalizwa, ni malango ya shetani yatamalizwa. Simama imara, usiogope. Simama imara, simama imara. Imani ni uwezo utakaye kwa Mungu wenye nguvu na mamlaka. Mamlaka hai. Hapa mamlaka, nimewapa nguvu, lakini kama ni mamlaka ya miungu utatandikwa. Tunakaa na mamlaka ya Mungu. Unajua, nataka shetani awe kichaa zaidi katika ibada hii, na kwako hawe mweu kabisa, hawe mweu kabisa. Wakajua Danieli wamewamaliza, shimo na moto umewaka. Bwana Yesu asifiwe. Nampenda sana Danieli mimi sana. Yani sana sana. Amefika mahali amewekwa kwenye simba. Simba wamefunga midomo wa mgusi kwa sababu una Mungu. Haijalishi kuna silaha gani juu yako. Mimi nakwambia kama ni zamani ulidundwa, sio katika madhabahu hii, sio katika baba yako Hebron. Hata mimi hawaniwezi na itabaki kwa hivyo. Don't care. Hallelujah. Unajua, ngoja nikwambie mambo ya kiroho. Watu wengi wanaogopa kusema kweli, wanasema watanionaje niungane na wale wa miungu. Yesu alikuwa mwenyewe alikataa. Alikataa. Mafarisayo na wale walikuwa watumishi wa haiwezekani wampinge Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani. Haiwezekani. Mmenielewa watoto wa Mungu? Simama imara. Ni walikupata zamani, ule moto shimo litawapata wao. Kwa sababu Biblia inasema kuna vita. Sasa vita hivi, usikae kwenye vita, vita vya kiroho unakunja tu mikono. Kuna silaha za kila namna. Silaha aliyopitishwa Daniel iliyoandaliwa na mfalme ateketezwe. Kumbuka kuna wambea kwa ajili ya maisha yako, wanaokusemea kwa shetani, wanaokusemea kwa wachawi, ili kukusogeza ukaangamie, lakini yuko Bwana wa mabwana. Wakifanya hivi unapita hivi, wakifanya hivi wako watu ambao watamani uishi. Mimi nakwambia watashangaa waishi, wewe ndio unaishi. Wako ambao wanatamani uharibikiwe, watashangaa wataharibikiwa wao, wewe unadunda tu. Hey! Bwana Yesu asifiwe. Tasoma Malaki na Mithali 3 mstari 33, utasoma baadaye. Kuna dhambi ya laana ya Mwenyezi Mungu katika nyumba. Laana ya Mwenyezi Mungu iko kwenye nyumba nyingi. Sasa hapo uje hakieleweki. Yawezekana hii dhambi inakuwa kwa baba na mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakuta baba hajali mke, hajali watoto, anakuwa analeta dhambi na kuna laana ndani ya nyumba. Alafu iliyosikiliza hiyo ni laana Mwenyezi Mungu. Lazima niwaambie, mwingine analalamika kumbe wenyewe ndio shida. Unakuta mwanamke haheshimu mume, haheshimu mtoto, hata watoto waliozaa haangalii, analeta laana. Umeelewa? Sasa kuna vitu vingine wewe ukishaoa usijione kwa umefika. Umeolewa usione umefika. Wewe ni huduma, umeelewa? Kama una kitu sawa, Mungu anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Atafanya njia. Lakini kuna matabia ya asili. Mke akija si mtumwa, si wa kufanywa punda. Si unatembea njiani huku mnafanya mnaheshimiana, ingia nyumbani za watu. Mimi nachunguliaga kwenye nyumba zenu eti si mnaomba. Unakuta mama ni mbabe, baba amefiata kama fisi. Namna gani nyie? Baba akija tu watoto chumbani. Kuna laana hapo. Laana hiyo jamani, hii mambo zenu. Biblia inasema mpendane, mfanyaje? Kupendana kuna kujaliana, kuna kuheshimiana, kuna kuangaliana vizuri, ama sio? Hata jicho tu, jicho limekaa. Wewe unamwangalia bwana wako hivi, wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe. Unamwangalia bwana wako hivi, sura umebadilisha kama ngiri. Wewe ni ngiri wewe. Wa baba uongo. Na midomo inafanya hivi. Mungu tuguse kwenye nyumba yetu, una laana full ya Mungu. Nataka kutengeneza kanisa. Nataka maisha yako yatengenezwe. Kama anakufanyia wewe badilika, usimfanyie mabaya. Unajua Biblia pia inasema usipende kumtakia mwenzako mabaya. Wewe mtakie mazuri, mabaya ukimtakia atakurudi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki zangu, mambo vipi? Upendo, nikwambie, unaondoa laana kwenye nyumba. Baba umeamka asubuhi, mwambie mama amkaje, hata mpige kabusu. Mwingine atanionaje? Ajisikie sana. Sasa unataka nani ya kabusu? Mbona asubuhi unataka watoto waje wakusalimie, shikamoo baba, shikamoo mama? Si kama mwae kuamka, msalimie mwenzako. Sio mnaamka tu kama wasela. Laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana za kwenye nyumba. Mungu anataka ajaze masofa, anataka alete magari, anataka malaika washuke, lakini kuna moto kwenye nyumba nyingi, kuna moto. Sasa huu moto ni laana. Bwana Yesu asifiwe. Laana. Bwana, huyu mwanaume atanitambua. Umemlaani mangapi? Mama umemlaani mwanamke, alafu akikosa hela wewe mwenyewe kidomo chako kaacha. Omba sasa iki kipindi. Isifike mahali kwamba utataka kuomba ukashindwa. Mataifa watatamani neema hii tulinayo Tanzania kuomba, ya kuja kanisani. Wewe umeogopa kisadamu ka corona. Kadini? Hivi corona inaweza kukuumba wewe? Ile ni kichapo kwa sababu ya watu wamezidi dhambi. Huo ndio ukweli. Watu watubu na waache. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hata kanisa lina dhambi. Unataka kuombewa njoo pesa ngapi wewe mtu? Haleluya. Haifai. Dhambi tupu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka ijulikane Mungu uliye naye. Maadui zako Mungu anakujua wewe. Mungu anakujua. Haijalishi kikaango gani wamekukalia ofisini. Nataka umuone Mungu. Ongeze. Waongeze. Mimi nimeshtakiwa sana kwa shetani. Hakuna siku sitakiwi. Mashtaka si mangapi? Leo ameamka, leo anahubiri. Nitahubiri tu kwa sababu Mungu niliye naye hashindwi. Narudia tena, mimi ningekuwa nahubiri huu kweli alafu nina miungu, kwanza ningeshauriwa. Ningefanyaje? Lazima tuwe kama kina Danieli. Never shake, hakuna kutikisika. Mmenielewa? Hofu imeotoka ndani yenu. Unajua hofu ndio mlango hata wa kupata hilo tatizo. Naelewa? Naelewa jamani? Kwa nini watu wengi wana
Wema wana hofu ya kufa. Kwa nini watu wengi vitu vinaharibika? Tayari wana hofu ya kuona vitu vitaharibika. Sasa adui ili ya kuweza kwanza na kuingizia hofu. Bwana Yesu asifiwe. Sema siogopi korona mimi. Ninaye Mungu atakayenivusha. Sasa ka korona ni kadogo. Na wewe kwa Daniel ilikuwaje jamani? Mimi nakwambia ingekuwa hapa ungeona. Tunaongea jamani, rafiki zangu wote. Uongo. Laana za kwenye nyumba. Hebu mume, mwanamke, watoto, rekebishe mambo ya nyumbani kwenu. Kuna watu wanapiga watoto kama mtu mzima mpaka kichwa ntim. Laana tupu za Mungu hizo. Mnaelewa jamani? Sasa huyo mtoto kama anaanza kukung'utwa vichwa akiwa mkubwa, naye atafanyaje watu? Taifa linapona linaharibika. Acheni, Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia hii dhambi ya laana itafanya watu kwenye nyumba, itafanya mtu asiende mbinguni. Kweli kabisa. Hata anaweza akachana mtu kwa sababu ya hiyo dhambi ya laana katika nyumba. Maana ni Mungu analaani mwenyewe. Ni Mungu analaani mwenyewe. Hata nyie ambao bado mjakuwa na nyumba, tabia za kiasili muache, hazifai. Bwana Yesu asifiwe. Mnabanana, yani mtu hana hata uhuru, imekuwa kama mfungwa mtu akiolewa au akioa. Mmenielewa jamani? Laana. Mtaomba hakuna uchumi, mambo kuna laana kwenye nyumba. Mama na baba wasikilizani, lakini kama anakuambia twende kwa mganga hayafai. Na kama mtu anakuambia mambo ambayo hayafai na wewe uyakatae, Mungu atakuepusha. Laana, laana, laana hazifai, laana za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mmenielewa jamani? Na ukifika nyumbani kwako sema laana zote za Mungu. Tubu, acha mambo hiyo, utaona njia zinafunguka, utaona njia zinafunguka, utaona vinafanyaje. Umesikia? Pia hizi laana inaweza kaja mtumishi wa miungu nyumbani kwako au kwenye biashara akaomba akaziacha, kwa sababu unatakiwa ubarikiwe na Mungu. Umeelewa? Umeelewa jamani? Unabarikiwa na nani? Mwanadamu habarikigi, Mungu ndiye anayebariki. Mimi nikisema ubarikiwe, ni mimi nimetumika kama chombo Mungu afanye jambo lake. Na yule mwenye miungu si yeye atabariki, ni miungu itakubariki kivyake. Na miungu ikibariki vyake ni kama Nebukadneza, unabaki na aibu. Sasa tazama, mfalme alikuwa anaabudu masanamu, alafu watu watatu wanamwabudu Mungu. Yuko na mawaziri, yuko na government yote, wanasema wai, kumbe huyu hawezi, ndio kiboko. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tambua hilo. Sema atakupitisha kwenye magarika, atakuvusha, atakuinua. Pasipo na njia kuna ahadi zake. Sasa watu wengi wana connection ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu hawezi kuambia atasoma Yakobo, atasoma Zaburi, atasimama hivyo hivyo. Unafikiri? Lakini roho ipitayo juu yake ni ya miungu. Haifanyi kazi. Kazi yake ni kukuporomosha tu, kukuporomosha. Usikate tamaa, mrejee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mrejee Mungu. Tazama mpaka mfalme Nebukadneza akasema Mungu wake hafai. Haya, sasa mimi nakwenda kwa Danieli na huyu ndiye Mungu. Sawa sawa. Sasa Mungu aliponiambia watu waache kuabudu miungu, watu wanaona mimi nazungumza mchezo, hawatapata amani. Sasa mfalme Nebukadneza mwenyewe akasema na wachinjwe wakatwe vichwa. Sasa hivi amesema hawatapata amani na hawana amani. Na mimi nitaendelea kukaa na Mungu. Moto gani upo hauniwezi, haijalishi bwengo gani hakiniwezi. Na wewe usiogope. Ninakwenda kukuombea maombi kutoka kwa Mungu wa mbinguni, nikienda kukunyanyua imani yako. Usiangalie gonjwa ulilo nalo, ni kitu kidogo sana, ni kitu kidogo sana. Sikuogopa.
Ugonjwa huu watu wengi watavamiwa sana na mapepo kwa sababu wana hofu. Hofu mpaka makampuni yamefungwa. Hayana matumaini ya Mungu. Hawajui kesho watapata. Mungu anasema usisumbukie kesho. Heri Tanzania haisumbukii kesho, inamwangalia Mungu. Na kesho itajisumbukia yenyewe. Haleluya. Umeelewa? Akili za wanadamu zitafika mwisho na zimefika mwisho. Dawa kubwa ya korona ni toba na rehema. Basi baada ya toba na rehema vitaondoka na wanadamu watafunguliwa wajue cha kudhibiti. Unafikiri Mungu ajue dawa gani ya kudhibiti? Unafikiri ajui? Lakini toba na rehema. Wako wengine wanaomba miungu, lakini Mungu tusimame kwa ajili yao wamjue Mungu wetu. Hawapone. Hawa watu wote walikuwa ya kufa hata mmoja. Asubuhi Mungu ananiambia na nimeingia ofisini kwangu, hao wote wakufa, sikuwa na ratiba ya wao vifo vyao, na sio vifo vya Mungu. Lakini wengine watamsingizia Mungu, Bwana ametoa. Hapana, tuseme ukweli, hii ni kichapo cha shetani ama namna gani? Sasa tusimame wasitandikwe ama namna gani? Sio ukaenda ukasema mbele. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Ama namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Unajua kipindi cha nuru hivi hivi Mungu alikuwa watu wanamwangalia, anasema nini, anasema nini, anasema nini. Watu wanatakaga labda uwe mtu una mandege, una manyumba, bilionea fulani, ukisema ndio wakusikilize. Nikwambie, kuna watu miungu ndio pesa yao, pesa ndio miungu yao, vyeo ndio miungu yao. Oh, unaporomokaga tu huo. Mshike Mungu asiyeporomoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe usishiriki kuomba na watu wa miungu. Kataa kama Daniel, Abednego na kina Shadraka. Kataa. Kipindi cha Elia wakasema sisi tunaomba kwa jina la Mungu wetu na sisi tunaomba. Wewe unamjua Mungu uliye naye. Sasa hao wanaenda milimani yao kumwaga madamu, achana nao wote hao ni hamna kitu. Baba namna gani? Baba, Baba, Baba wa mbinguni, Baba, Baba. Sema Bwana Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu nilizozifanya kwa kujua na kutokujua. Naomba uandike jina langu kwenye kitabu chako juu mbinguni, ukaniondolee hofu ya korona, ya vifo, ya kukata tamaa. Naomba toba na rehema, ukaondoe laana ya nyumbani mwangu. Kuna vitu haviendi nyumbani kwa sababu mimi mwenyewe shida, wala sijitetei. Kwa damu ya Yesu naomba unisamehe Bwana, naomba unisamehe, uandike jina langu kwenye kitabu chako cha baraka tele, unitoe kwenye laana, unitoe kwenye mapigo. Amen. Nyosha mikono yako juu. Kuna majina mengine nilikuwa naona yako kwenye vitabu vya mapigo ya adui. Nyosha mikono yako juu kwa jina la Yesu. Mapigo yote kwenye kitabu cha adui yatoke katika maisha yako. Endelea kunyosha mikono yako juu. Mungu uliyeniumba, uliyenituma kwa watu hawa, dhihirika ndani ya maisha yao, dhihirika kwa uzima katika afya zao. Kila wenye ugonjwa upokee uponyaji. Wewe ambaye unapita katika jambo gumu, tegemea huyu Mungu aliyeumba mbingu na dunia, upite kwa wepesi, wala usijali tena. Waliokupeleka kwenye moto
Waliokutupia kwenye matatizo, ninasema katika jina la Yesu, kama vile wale waliowatupia kwa Danieli, mapigo yale yale Mungu wajua ya wahusu wao. Iwe ni majini waliokupeleka kwenye shimo, moto warudie wao. Iwe ni ramli zote ziteketee, miungu ya wafalme yote iteketee katika dunia hii, kiroho na kimwili. Wewe unaumwa kifua, kifua uponyaji sasa hivi nakitamkia uzima. Uliyepokea maombi ya miungu ninayang'oa katika maisha yako, ninayatoa nyumbani mwako, yakachomwa yakateketee. Fahamu na akili za watu ambazo hazipo nazirejesha kwa damu ya Yesu. Ninavunja mapando ya miungu kwenye miji yenu, ninavunja mapando ya miungu Tanzania, ninavunja mapando ya miungu kwenye mabara yote, kiroho na kimwili, kwenye mwezi, kila mahali. Makao yake na madhabahu zote za miungu zimeleta shida mpaka mapigo ya korona. Baba, nasimama palipobomoka. Baba, ninaomba kwa ajili ya taifa hili la Tanzania, epusha na magonjwa haya, wasife watu katika jina la Yesu. Sisi Mungu tunakuangalia wewe, hatuangalii miungu, na miungu ukaiaibishe, ukaiaibishe kwa majina yake. Miungu ya kike, miungu ya makabila, miungu ya kiume, miungu ya mawe na mengine yote iteketee na nguvu zake katika jina la Yesu.
Nyosha mikono yako. Ninaomba kwa ajili ya uponyaji. Zipo nafsi ambazo zimeshikiliwa na miungu. Nyosha mikono yako. Nguvu ya Mungu, naomba uangalie huko mbele madhabahuni, hata kama unioni. Kuna nguvu itakutoa. Kuna nguvu itakutoa. Kuna nguvu itakutoa. Kuna nguvu itakutoa. Iko miili yenye sumu, iko miili iliyodhoofishwa. Kwa jina la Yesu nikiendelea kuiondoa nguvu zote kwa damu ya Yesu, zote nikizipiga moto. Mateso waliokuwekea wewe ni majini, majini ndiyo yateseke. Sadaka walizokuwekea juu ya maisha yako kwa miungu, kwa majini na mashtaka yote yawe juu yao sasa. Waliosema utakufa, Nabii Hebron anasema hautakufa, utaishi. Nyosha mikono tafadhali. Kuna watu mikono yao imetabiriwa utashika kitu. Oh, wengine ni kwenye ndoto, wengine ni matumbo yametabiriwa yatakatokatwa. Mimi ninasema silaha hiyo iondoke. Yupo mmoja afanyaye uzima kwako ni Bwana Yesu. Ametulia. Kuna mtu anafanyia operation katika matiti yake upande wa kushoto. Tulia tu, hiyo hali Mungu anaifanyia uzima sasa hivi. Mwangalie, nyosha mikono yako, na kila mwingine, hata wewe ambaye una pini katika kitovu chako, iko pini ya kipepo lakini hujui, kuna uponyaji unapita. Nafsi yako iliyounganishwa na miungu inateketea kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nyosha mikono, nyosha mikono. Sura zako zilizoibiwa, nyosha mikono. Mungu anafanya uumbaji, wewe tulia. Ulikuwa una nguvu, utakuwa na nguvu zaidi, hata za kiroho. Asante Bwana Yesu. Roho zote za kukuonea ziondoke katika maisha yako, zisikufuate tena. Mitego yote isikufuate tena. Unyanyuliwe, ukae na wafalme, uwe na maisha mazuri, uwe na afya nzuri, uvae vizuri, ufanikiwe sana, ukastawi katika jina la Yesu. Laana yote iliyotamkwa kwenye ardhi, natamka damu ya Yesu iondoe. Mungu awatakase, Mungu awalinde, Mungu awafunike. Ailinde nchi yetu Tanzania, ili endelee kuishiwa kila mahali, na ili pepo nalifarakanisha linalowinda wanadamu liue, maana maelekezo ya kuzimu likawinde wanadamu, basi sio kitu kingine. Nami nimelitengua kwa damu ya Yesu. Baba, namna gani